Sio, sio mimi.
Isije kuwa hali yake imemjia tofauti.
Basi mama mkubwa, kwani tusiende kuripoti polisi?
Afadhali hilo ni wazo zuri mwanangu. Funga huo mlango twende.
Wanangu, mtaa una siri umejificha. Kwanza mwenyekiti sasa hivi cheusi. Eh?
Oya, mimi napata hadi mapepe mwanangu. Hadi kutembea yenyewe naogopa, naona kama nitakutana naye yule mshikaji anaotoa roho Israeli mwanangu.
Hakuna siri yoyote iliyojificha, bali inasemekana kwamba anayefanya hayo yote ni mhusika aliyosambaza video za Hanifa na Kidi.
Kwani Hanifa alikuwa anaishi vipi na watu wakati anaishi kwenye huu mtaa?
Alikuwa anaishi maisha ya kawaida tu. Binafsi mimi mzao wa mtaa huu, hajawahi kupigana na mtu wala kugombana na mtu. Kwanza muda wote alikuwa anafuatana na mama yake. Angekuwa mdogo wake mazoea au si watu, basi ningesema maadui hawezi kukosekana kwao.
Mwanadamu mwenye chuki na roho mbaya hahitaji sababu kukuzuru. Nyie mnachukulia utani tu, ila tukikaa chini tukitafakari, adui zetu ni mafanikio yetu, kwa sababu kuna watu wanaumizwa na mafanikio ya kwetu sisi. Maisha ya kibinadamu, kama hutaki uadui wowote na mtu, hii dunia ndugu yangu, bora ufe tu, tukuzike tujue moja. Na kama ukichagua kuishi kwenye dunia ndugu yangu, basi usifanikiwe.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Na mama K da kubwa. Sikujua, sikudhani. Hey.
Usiku
Nakunywa chai shogangu leo mapema yote hii.
Naa, nakaanga mayai. Subiri nakupigia sasa hivi. Ehe, wewe Firauni, umeweka nini kwenye chai yangu?
Mimi niweke nini kwenye chai yako? Sikujua. Sitaki maneno maneno na wewe.
Wewe, nimekuona ukiwa unaweka kitu, umeweka nini?
Sitaki maneno na wewe siku, tafadhali. Sitaki. Sijagusa chai yako wala sijaifanyaje. Kwani mtu asikugusie hata kikombe?
Wewe nikikuuliza wima wima, huwezi kunijibu. Kama kweli hujaweka kitu, kunywa hii chai.
Yenye mimi hiyo chai nilikwambia mimi na matatizo ya mimba. Wewe si ndo mwenye mimba yako ile chai na jua kalili. Kunywa wewe chai, mimi sina shida ya chai.
Si umesema hujaweka chochote? Kunywa.
Siku sinywi. Ha, unalazimisha chai ya nini sasa?
Wewe mtoto wa baba tofauti, utainywa chai kwa nguvu.
Jamani, nini tena? Mbona mnataka kuniongezea pressure? Yaani baada ya mkae mjadili ni vipi tunampata mdogo wenu, nyie mnakaa mnapigana?
Mamkubwa, siku anataka kuniua.
Sikujua. Nini mwanangu? Shida nini?
Mamkubwa, mimi nilikuwa nakunywa chai yangu hapa. Mara simu yangu ikaita ndani, nitoke niende nikaichukue, narudi nakuta anashusha kikombe chini. Mamkubwa, mimi na mazoea, hatuna mazoea hayo ya kunywa kikombe kimoja. Imekuwaje leo anakunywa chai yangu? Wewe unadhani kaniwekea nini mimi?
So nimemnywesha, na kama hiyo sumu ameweka afe yeye.
Mamkubwa, tumbo linaniuma.
Wewe umetia nini kwenye chai ya mwenzio?
Nimekataa kutoa mimba.
Sikia wewe, umechimba shimo na umedumbukia we mwenyewe. Mamkubwa, naingia ndani naenda kujiandaa. Chochote kitakachojiri, kama ni ratiba za mazishi, sijui za nini, mtanipigia simu. Mwehu.
Ha? Mazoea. We mtoto kiboko. Yaani wewe kiboko kabisa. Sasa nakwambia hivi, kama hiyo dawa ya mimba itaacha uhai wako, haki ya Mungu unakwenda kwa baba yako.
Mama mkubwa, tumbo linaniuma.
Haya, kama unavyojua kizazi huna mwanangu. Sasa hiyo dawa inaenda kutoa nini katika hilo tumbo lako? Eh? We mtoto we, mbona una mabalaa? Ah, hapana. Kwa hili acha tu niitwe mchawi. Wewe umezidi. Sasa nisikize nikwambie. Jiangalie hapo, ukishajiona umezidiwa, jivute vute toka getini utafute msaada. Mimi sinyanyui mguu wangu, bali ndio hiyo kanga si mtandio. Yaani wewe mtoto nimekuchoka. Nyorodo, chulupu, pwa! Hata ujielewi wewe.
Kila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe sika. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Sidati, siku ya tatu leo mdogo wangu hajaonekana. Sijui uko aliko anafanya nini, sijui amekula, sijui hata yuko salama, kiukweli sielewi.
Usijali Hanifa, atapatikana tu. Hivi polisi wanasemaje?
Wanatusaidia kumtafuta, lakini vipi kama
Hanifa, huyu ni nani?
huyu ni mpenzi wangu anaitwa Sidati.
Kwa hiyo bro, wewe ndo bingwa wa kuchukua mademu za watu, si ndio?
Wewe unatakaje?
Natakaje au vipi?
Oh, niache mwanangu nifundishe hapa dakika moja tu niache.
Poa, niachie basi.
Oh, niache dakika moja.
Shida nini wanangu na nyie?
Oh, umesikia wewe?
Vipi bro, nagombana kisa nini?
Si huyu mlamba lips ananichukulia demu wangu.
Si? Napiga kisa mwanamke mwanangu. Nyie huwa mnahudhuria vikao nyie? Ewa nini basi?
Afu wewe mlasta wewe.
Ashi, naomba unisikilize kwa makini. Sikutaki, sikupendi na sitokaa nikupende kamwe. Naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijakuitia kelele za mwizi. Si unanielewa? Toka, nasahau kuhusu hicho kiumbe.
Sikujua mapenzi kama yana maumivu, nilishindwa kujua eti furaha ni maumivu.
Kipenzi changu.
Hii mapenzi yanauma.
Sidati, samahani kwa kukutumia.
Usijali.
Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nilikuwa nataka nikwambie, unamjua Mabuti?
Ndio namjua.
Mabuti ni mdogo wangu. Baba mmoja mama mmoja.
Nini?
Maanisha Mabuti ni ndugu yangu wa damu.
Sikiliza nikwambie Sidati. Kuanzia leo na hapa tunavyozungumza, mimi na wewe urafiki umekufa.
Anifa, Anifa. Anifa. Anifa, mimi nakupenda. Nakupenda Anifa.
Sikujua mapenzi kama yana maumivu, nilishindwa kujua ipi furaha ipi maumivu. Hii mapenzi yanauma, yanauma, yanauma. Nyie maumivu yanauma, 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 yanauma.
Siku ulioondoka umeniacha nalia na majonzi, umekwenda kuishi mbali nami, si watu wa Ramadhani vianze.
Sia za miaka mingi.
Na wewe Kibiriti Upele umekuja kufuata nini hapa? Si nishakufukuza wewe? Nakuuliza umekuja kufuata nini hapa?
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho
Ni mke wangu huyu. Naomba tukae chini tuzungumze.
usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Usifanye hivyo Sia. Naomba tuzungumze.
Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Mazoea?
Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga.
We Mazoea!
Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga.
Sasa wewe ndo Mazoea? Nimemwita Mazoea, wewe umekuja kufanya nini? Wewe Mazoea yuko wapi? Nakuuliza wewe Mazoea yuko wapi?
Ana yuko ndani.
Kamuite.
Yaani mimi niende ndani nikamuite kama vile nimekuwa mzigo sana kumbeba namleta hapa. Kwa maana nikimuita hapa asikii. Mimi siamshi mguu wangu hapa. Mazoea! We Mazoea!
Sia, huyu ni mke wangu na nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo ya kijana wangu. Mimi nilikuwa shamba huko kijijini, kwa nimepigiwa simu kwa nimekuja kwa ajili ya tatizo hili.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua.
Kwa hiyo wewe Mabuti ni mtoto wako, si ndio?
Ndiyo.
Basi vizuri sana. Umemwona huyu binti? Huyu ni matokeo ya dhambi zenu ulizofanya wewe na Masha. Habari ndio hiyo, panga simtandiko.
Namjua. Masha amekuwa akinitumia picha zake mara kwa mara, lakini ghafla nilipoteza mawasiliano naye na sikujua ni vipi naweza kumpata.
Ni miaka miwili sasa na miezi tangu alivyofariki.
Amefariki.
Ndiyo. Mazoea. Huyu unayemuona ndiyo Ramadhani Vianze na ndo baba yako mzazi. Kwa maana hiyo we na Mabuti ni baba mmoja. Sasa wewe mzee, naomba uinuke wewe na mke wako na muondoke na mtoto wako mpaka hapa ilipofikia. Tumejitahidi kwenye malezi lakini ametushinda. Kwa sasa hivi sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu huyo binti aliyebakwa amepotea. Akishapatikana ndo tutajua nini tunazungumza mimi na nyinyi. Sikujua. Naenda kalete mabegi ya Mazoea na kila kitu chake.
Mama mkubwa.
Mama mkubwa nini? Nisikilize binti. Kwenye hii nyumba hakuna haki yako. Ulitaka kumuua mwenzio kwenye nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo binti, naomba unyanyuke uondoke na baba yako. Unaleta hilo mbaya, hata historia uijui. Hiyo ndio habari ya mjini. Baba, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio mzigo. Zamu yako kuubeba sasa.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga.
Binti, ni kitu gani ambacho ulikigundua kwa mdogo wako kabla hajapotea?
Alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Kila muda alikuwa anashtuka na muda wote alikuwa anakumbatia simu yake.
Okay. Binti,
Amina. Amina.
uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Ni kitu gani unaweza ukanieleza ambacho uliona chenye utofauti kwa rafiki yako kabla hajapotea?
Sijui hata nieleze vipi. Ila kuna kitu aliniambia, sijui ni kwa sababu alikuwa hayuko sawa au
Binti, niambie kila kitu, maana hizi taarifa zenu ndizo zitakazotupa sisi urahisi wa kumpata huyu ndugu yenu. Sawa sawa? Kwa hiyo usiogope, mimi niambie ili tupate urahisi wa kuweza kufuatia hizo taarifa na kumpata huyu ndugu yenu.
alisema alimshuhudia mtu akiua na akashindwa kutoa msaada.
Huyo mtu ni nani na alimshuhudia kimuua nani? Na je, unaweza ukanieleza kwamba hizo taarifa ni lini alikueleza kwa kumbukumbu zako?
Kwa sababu aliniambia akiniambia maisha yangu atakuwa yako hatarini, na aliniambia baada ya msiba mwenyekiti.
Na kama alimshuhudia mtu akiuliwa, inawezekana amemshuhudia mwenyekiti.
Binti, na kwa nini umeuliza kwamba mwenyekiti? Alafu nakumbuka wewe siku ya msiba wa mwenyekiti nilikuona na tulionana. Sasa kama hizi taarifa zote ulikuwa nazo, uliwezaje kuficha na haukuweza kuniambia na kutoa taarifa yoyote sehemu yoyote?
Mimi nilijua ni utani.
Sasa umeona madhara ya kukaa kimya na vitu kama hivi. Ina maana ungetoa taarifa ya mambo yote asingetokea. Sasa mimi hapa naondoka, lakini iwapo mtapata taarifa zozote msisite kuniambia, na mimi kama nitakutana na jambo lolote basi sintasita kuwapa taarifa. Sawa sawa?
Sawa.
Nadhani hilo sasa libaki kwenu kwamba mlifanyie kazi. Sawa sawa?
Nakupenda wewe ni wangu milele. Usinyamaza, usinyamaza.
Hanifa, Hanifa. Samahani, naomba tuongee.
मैंने तुमसे प्यार किया, सच्चे दिल से भरोसा किया, लेकिन आज तुम छोड़ गया। Kila wakati nakukumbuka.
Naomba unisikilize. Mimi ulimi uliteleza tu, sikutaka kumtaja Mazoea.
Ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kutoa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani.